Sheria ya mashirikiano katika utumishi wa umma imeonyesha dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha kuwa wafanyakazi wanashirikishwa katika kusimamia na kuendesha wizara na taasisi wanazozitumikia. Rai yangu kwetu, ndugu wajumbe, ni kuwataka muendelee kutumia fursa hii na kutekeleza wajibu wenu ipasavyo kwa kutumia baraza la wafanyakazi kujadili mambo mbalimbali yanayohusu maslahi, ustawi wa watumishi, mipango ya malengo na malengo ya kazi na kuishauri management ya wizara ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa njia ya ufanisi. Aidha, tutumie fursa hii kujadili na kushauri kuhusu mikakati itakayoimarisha na kuboresha utendaji kazi na uwajibikaji ndani ya wizara yetu. Ninawaasa kujilinda dhidi ya magonjwa yanayoambukizwa na yasiyoambukizwa yakiwemo HIV AIDS, lakini COVID-19 na magonjwa ya shinikizo la damu na kisukari. Kwa hapa nasisitiza tu tuchukue tahadhari na kufanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kuhusiana na suala la kufanya mazoezi, nitumie nafasi hii pia kupongeza timu yetu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushiriki na kutuwakilisha vyema katika mashindano yaliyopita ya michezo ya Simiyu yaliyofanyika mjini Morogoro. Niwatie shime kwa kuhakikisha kuwa katika mashindano yajayo mwaka huu mnakuja na vikombe vingi zaidi ya mwaka jana.
Tunapokaa namna hii tunapata fursa ya kuweza kuona mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tunakuwa na fursa ya kupongezana, lakini vile vile kutafakari changamoto ambazo zinaikabili sekta na namna bora ya kuweza kupambana na changamoto hizo ili kuongeza tija na ufanisi katika utendaji wa kazi kisekta, lakini vile vile kwa maana hiyo tunakwenda kuwasaidia na wadau wetu ambao ni wavuvi na wafugaji wa samaki na wakuzaji viumbe maji kuweza kufanya shughuli zao kwa faida zaidi za kiuchumi.
Tunapata elimu ambayo inaenda kuboresha utendaji kazi, kuboresha nidhamu, kuongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu yao. Na jukumu letu kubwa la sekta ya uvuvi ni kuhakikisha kwamba sekta yetu ya uvuvi inakua. Kwa hiyo hawa ambao wako hapa wawakilishi kutoka katika hiyo mikoa wakirudi kule, hii elimu waliopata hapa wataenda kuitumia vizuri sana na sekta ya uvuvi itaenda kukua na kupaa zaidi.
Tumefarijika sana na baraza hili kwa kuwa kupitia kikao hiki tunaweza kupata kuelewa changamoto, kuelewa mafanikio ya sekta, lakini pia na kujua namna ya kuendelea kutatua changamoto zile kwa ajili ya sekta. Kwa hiyo tunaahidi kupitia kikao hiki tutakwenda kuwa na mabadiliko chanya katika kuendeleza sekta yetu ya uvuvi.